Masanja Lufungija.
Na kushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi, lakini nianze kwa kumshukuru Mungu mwingi wa upendo kwa kunipa afya njema na kuniwezesha kujadili hotuba ya Wizara ya Afya. Lakini nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, bingwa mama mpenda maisha ya Watanzania, aliyeboresha maisha ya Watanzania kuanzia ngazi ya msingi hadi ngazi ya taifa. Lakini mshukuru Waziri wa Afya, naibu waziri, timu yote ya wataalamu ikiongozwa na katibu mkuu kwa kazi nzuri na kwa hotuba njema kabisa ambayo sasa inagusa maisha ya Watanzania hasa upande wa afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijikite kwenye mchango wangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kimsingi iko hoja muhimu sana ambayo imeletwa hapa na wizara, na hoja ya msingi ni ujenzi wa Muhimbili mpya. Kimsingi taifa letu tumepiga hatua kubwa sana kwenye upande wa afya, na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa champion kwa kupunguza kifo cha mama na mtoto, na hii inaonyesha dhahiri kabisa kwamba yako mataifa yatahitaji kuja kujifunza kwetu. Na tunapozungumza Tanzania, wote wabunge tukubaliane kwamba pamoja na miji mingine kukua, lakini jiji la Dar es Salaam ndiyo jicho la taifa letu. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, kwa huduma za kiafya, Muhimbili ndipo eneo pekee ambapo mataifa yote yanatupima kwa maana ya kuboresha huduma za afya. Niungane kabisa na hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Afya kwamba kuijenga Muhimbili mpya, na imeelezwa vizuri gharama ya ujenzi na kwa namna ambavyo Muhimbili inavyohudumia wagonjwa. Lakini bado tunao wataalamu wetu wengi pale, tumeonyeshwa zaidi ya watumishi 4,000. Lakini ukiitafuta Muhimbili ukiwa Dar es Salaam unapata shida. Leo tunakwenda kujenga Muhimbili ambayo ndio itakuwa jicho katika nchi yetu na mataifa mengine ambapo tutapimwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe na mimi wabunge wenzangu kwamba jambo hili tulipitishe kwa moyo mmoja na kwa msingi ule ule kwamba sisi tunapimwa na mataifa mengine, tumefanikiwaje kuhakikisha kwamba Watanzania tunahudumia kwa kuboresha afya zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na michango hiyo ambayo imeainishwa hapa na namna ambavyo Watanzania tulikuwa tunapoteza fedha zaidi ya bilioni 96.8 tulikuwa tunazipoteza kwa maana ya wagonjwa wetu kwenda nje. Lakini tukijenga Muhimbili mpya tumeelezwa tutaziokoa hizo fedha milioni 96.8. Lakini hali kadhalika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa msingi huo kwamba Muhimbili mpya itakapojengwa itatusaidia kuhakikisha kwamba wagonjwa wetu sasa wanaenda kuendelea kupata huduma katika maeneo ya karibu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mawazo yangu mimi nitaka kuyaleta hapa. Pamoja na kazi nzuri zinazofanywa za kibingwa na kibingwa bobezi, tunayo changamoto kubwa kwenye issue ya dialysis kwa maana ya watu wanaohudumiwa kwenye damu upande wa figo. Gharama, Mheshimiwa Mwenyekiti, bado ni kubwa. Ni kuombe Mheshimiwa Waziri kwamba tupime kwanza wagonjwa wanaougua, pengine wanafanyiwa kusafishwa damu zaidi ya mara tatu kwa wiki. Wagonjwa hao wanakuwa hawana uwezo wa kuzalisha, kwa hiyo wanabaki na wanaowahudumia wategemezi. Kwa tuone wizara namna gani inaweza ikaangalia namna ya kupunguza gharama hizi na pengine serikali kuchukua sehemu ili kupunguza mzigo ambao mkubwa wananchi hawawezi kuweza kuukabili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kazi nzuri ambazo zinaendelea na ambazo tumekubaliana, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nizungumzie pia kwenye level ya hospitali zetu za kanda na za mikoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kimsingi mimi natoka mkoa wa Tabora. Mkoa wa Tabora ni miongoni mwa mikoa mikubwa nchini hapa, lakini miongoni mwa mikoa mikubwa yenye historia katika nchi hii. Mkoa wa Tabora Wameeleza wenzangu, tunao hospitali ya mkoa, lakini yako baadhi ya huduma za kibingwa hazipatikani mkoa wa Tabora. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, haitoshi hivyo, ni muombe waziri na watendaji wa wizara, mkoa wa Tabora kulingana na historia yake, tuwaombe sana mfikirie na sisi mkoa wa Tabora kupata hospitali ya kanda ambao tunaamini itawasaidia wenzetu wengine wa kutoka Shinyanga, kutoka Mpanda na wengine wa kutoka Mbeya. Kwa hiyo eneo la mkoa wa Tabora ni muhimu sana kufikiria kupata hiyo hospitali ya kanda ili kuitengeneza heshima ya mkoa wa Tabora. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo ambayo nimeleta ombi, naomba pia nijikite kwenye ishu ya bima ya afya. Niwaombe ndugu zangu wabunge pamoja na Watanzania wote. Lengo la Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha sasa kila mwananchi anaweza kupata huduma bila kupata vikwazo. Bima ya afya kwa wote itatusaidia kila mwananchi kuhakikisha kwamba anapata huduma mahala ambapo anahitaji. Wako wananchi wetu wengi kulingana na uchumi wao ulivyo mgumu, inafika mahala wanashindwa kuendelea na huduma za matibabu kwa maana ya ukosefu wa fedha. Na mimi nitumie fursa hii kuwaomba sana ndugu zangu wataalamu, kwanza kama tulivyoelezwa na waziri kwamba mifumo yote isomane kuanzia ngazi ya zahanati, vituo vya afya pamoja na sekta binafsi, ili tutakapoanza kutekeleza jambo hili tusije tukawa na vikwazo, wananchi wakafika mahala wakaanza kulalamika. Niwaombe sana, lakini nitumie fursa hii kuwaomba Watanzania wote na wananchi wa Ulyankulu tumsapoti Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye swala la bima ya afya ambayo kiangalia na gharama ndogo, 150,000 kwa kaya ya watu sita ni sawa na shilingi 25,000 kwa mwaka, ambayo ni fedha ndogo sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, hayo ndiyo yalikuwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nisikose kuwasemea wananchi walionileta hapa. Jimbo la Ulyankulu ni miongoni pia mwa majimbo ambayo bado yana jiografia ngumu. Jiografia ngumu ya barabara, lakini jiografia ngumu kwa maana ya huduma za afya. Eneo la Ulyankulu, ili upate hospitali ya wilaya kwa pande zote mbili, upande mwingine ukitaka kwenda Kahama ni zaidi ya kilomita 130, kwenda makao makuu ya wilaya ni zaidi ya kilomita 170, na kwenda mkoani zaidi ya kilomita 140. Naendelea kuiomba wizara na kaka yangu Profesa Shemdoe yuko hapa, tuangalie kituo kimoja cha afya tukiboreshe kiwe na hadhi ya kuweza kutoa huduma kwa level ya hospitali ya wilaya katika jimbo la Ulyankulu, ili kuondoa umbali wa kusafirisha hao akina mama na hasa wajawazito ili kuweza kuokoa maisha yao. Nikuombe sana. Lakini la pili, niendelee kuiomba serikali na wizara kwamba kwenye maeneo tumejenga vituo vyetu vya afya, niwaombe sana tuangalie yale majengo muhimu. Kwa mfano, majengo ya mionzi ni aheri yakapewa vipaumbele kuhakikisha kwamba majengo hayo yanaimarishwa kwa maana ya kupata huduma bora kwenye maeneo hayo. Lakini liko swala la kina mama. Mchangiaji mmoja nimshukuru alieleza kwamba kina mama ni kiwanda ambacho kinatutengeneza sisi wote tuliopo hapa. Ni vizuri majengo ya kujifungulia yawekwe kwenye hadhi ya heshima, ili wala kina mama wanapokwenda kujifungua wajifungulie maeneo yenye heshima. Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa kusisitiza swala la msindikizaji wa mjamzito. Ili jambo niombe wizara ilipe kipaumbele na ilipe kipaumbele kuhakikisha kwamba kina mama wajawazito wanapokwenda kujifungua waweze kupata mtu wa kumsindikiza ili kumhendo kuhakikisha kwamba ili zoezi anaifanya kwa wema. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi, naunga mkono hoja kwa 100%. Mungu akubariki sana sana sana.